Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar alazizi alghaffar mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala wazira lahu wala mu'ina lahu wala mathila lahu wala shabiha lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa maha adh-dhulmah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, fa ya ayyuha al-ikhwatu al-akarim, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu, fa innaha wasiyatu al-awwalina wal-akhirin, kwani huu wasia tunaohusiana ndio wasia aliowahusia nao Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu wale wa mwanzo, na ni wasia uliohusiwa pia wale wa mwisho. Na sisi hatuna budi kila wakati tuwe tunahusiana kumcha Mwenyezi Mungu. Falaqad suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari shay'in yudkhilu an-nasa al-janna faqala taqwa Allahi wa husnul khuluq. Kumbuka aliulizwa Mtume ni mambo yepi atakayowapelekea watu kwenda peponi kwa wingi? Mtume akajibu mambo mawili. La kwanza kabisa taqwa Allah, la pili husnul khuluq, tabia nzuri na ucha Mungu. Watu watakao kwenda peponi, mawili haya ndio itakuwa sababu, kumcha Allah na kuwa na tabia nzuri. Na pia akaulizwa wama aktharu shay'in yudkhilu an-nasa aljanna an-nara, ni kipi kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi? Mtume akasema al-lisanu wal-farju, kitu kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi ni ulimi na utupu. Vitu viwili hivi ndio balozi, ndio kitu kitakachowasweka watu kwa wingi motoni. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. Ya Rabbi, tunakuomba usitujalie miongoni mwa watu watakaokuwa katika moto siku ya Kiyama. Insha Allah leo tutaitaja katika hadithi yetu ya siku, hadithi miongoni mwa hadithi yenye kutupa mafunzo makubwa na yenye kuandamana na wasia ambao tumeuzungumza. Hadithi ya leo ni hadithi sahih, imesimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, na amepokea vile vile Imam Muslim na Imam An-Nasai katika sahihi zao au katika mapokezi yao. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Kuna watu watatu, kuna watu aina tatu. Thalathatun, watu sampuli tatu. La yukallimuhum Allahu yawma al-qiyama, Mwenyezi Mungu hatosema nao, hatowasemeza. Wala yanzuru ilaihim, wala hatowatizama haswa. Watatu hao pamoja na kutosemezwa na kutoangaliwa na kutotakaswa, wala yuzakihim, Walahum adhabun alim. Mbali na yote hayo, kusemeshwa hawasemezwi, kutizamwa hawatizamwi, na watakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama. Hiyo kutosemezwa tu inatosha kwamba ni adhabu kali. Hiyo kutotizamwa kwa jicho la huruma tu imetosha kwamba ni adhabu kali. Kutotakaswa tu imetosha kwamba ni adhabu kali. Lakini alafu inafuata walahum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali. Ni watu gani hao ya tura? Ya Rab salim ya Rab. Ni watu gani hao watu watatu ambao ni mahasimu wake Mwenyezi Mungu? Hatusema nao, hatuwatizama, hatuwatakasa siku ya Kiyama, na wana adhabu kali. Ni akina nani hao? Wa kwanza, malikun kadhab. Malikun kadhab, mfalme muongo, mfalme muongo. Wa pili, shaykhun zanin, shaykhun zanin, mtu mzima mzinifu, mtu mzima mzinifu. Wa ailun mutakabbir au mustakbir, ailun mutakabbir au mustakbir, na masikini jeuri, na masikini mwenye kiburi. Hawa ni watu watatu, Allahumma la tajalna minhum, ambao Allahu subhanahu wa ta'ala hatuwatizama siku ya Kiyama. Thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim biaini rahma, maana ya kwamba hatuwatizama siku ya Kiyama, yani hawana salama. Ukisikia nakwambia wala sikumtizama, alimuona, lakini maana yake akampuzilia mbali, hatuwatizama. Sasa ikiwa baba yako tu hakutizami, walillahi almathalul a'la, bosi wako wala hakuangalii, mke wako wala hakutizami, mume wala hakupi jicho wala hakupi sura, yani ndio umemkera. Dunia itasimama. Je, siku ya siku hiyo atakapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashughuliki nawe itakuwaje? Lakini jirekebishe katika hizi tabia ambazo kama wewe zitasababisha usitizamwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jirekebishe. Thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yauma alqiyama, watu watatu hawatotizamwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Malikun kadhab, mfalme mwongo. Na hapa imetajwa mfalme, na shurahul hadithi wakapikinyua katika hekima ya kwamba mfalme muongo hatotizamwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yaani kiongozi ambaye ni muongo. Mara nyingi huwa kiongozi ndo kishakuwa kiongozi. Kwa nini awadanganye anaowaongoza? Huwezi ukawa unadanganya watu wako ambao wako chini yako na ukabakia salama. Usidanganye, manake kuna watu ili afike katika cheo na uongozi inabidi adanganye, atumie hila hila hila, afike mpaka awadanganye danganye watu mpaka pale ambapo alitarajia kufika afike kwa kudanganya. Lakini sasa wewe leo umeshakuwa kiongozi, sasa unadanganya nini ili ufike wapi? Unataka kufika wapi? Ndio ubaya wa mtu aliye kiongozi akawa bado anawadanganya anaowaongoza. Huna sababu ya kudanganya. Hawa tayari ni raia wako, hawa tayari umewamiliki wewe, ni watu wako, na watu wako waambie ukweli. Arraidu la yakdhibu ahlahu wa qaumah, kiongozi hawadanganyi watu wake wanaomfuata, aliyowatawala. Ni aibu kwa mfalme akawaongopea wananchi wake. Kwa makosa hayo na tabia mbaya hiyo, La yandhuru Allahu yauma alqiyamati ila malikin kadhab, Mwenyezi Mungu hatomtizama huyu mfalme jeuri, mfalme muongo siku ya Kiyama. Mtu wa pili, shaykhun zanin, yani kabiru sin azani. Sheikh yani mtu mzima. Walimu zamani walikuwa wakitusomesha, wanasema ashuyukhu thalatha, mashekhe ni watatu. Shaykhun shayakhahu alilm, kuna shekhe kilichomfanya kuwa shekhe ni elimu. Sasa huyu hata akiwa mdogo bado watu wanamwita sheikh. Wa shaykhun shayakhahu al-umr, kuna mtu mzima shekhe kwa sababu ya umri wake. Wa shaykhun shayakhahu al-amal, na kuna mtu mzima shekhe kwa sababu ya harakati zake, businessman, ni kijana lakini watu shekh shekh shekh. Sasa sisi tunamzungumzia hapa ni huyu shekhe wa pili, huyu shaykhun shayakhahu al-umr, yani kabira sin, mtu alokuwa mtu mzima, umri umeshasonga, lakini bado ni mzinifu. Yani uzinifu ni haramu kwa wote. Uzinifu ni haramu kwa watoto, kwa wadogo na kwa wakubwa, kwa age zote, kwa rika zote. Wala taqrabu zina, naam. Lakini kuna baadhi ya watu kwa wao ni ashad kuliko wale wengine, kutokamana na nini? Wale tunaweza tukasema wale damu inawachemka bwana, pamoja na kwamba hakuna udhuru huo. Ni vijana bwana, wako kwenye age ambayo crazy inawapelekesha, pamoja na kwamba hakuna udhuru huo, ukakufanya wewe maadamu uko katika age ya teenager ile ukasema balighi inamhangaisha au nini, la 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 la, ukawa wewe unasema ni udhuru wa kufanya machafu, tunaweza tukasema hivi. Lakini wewe mtu mzima, mgongo umeshapinda, kuonana kwenyewe na mke wako mwaka mara moja, afu bado unatafuta uzinifu, ni kichekesho. Ndio shaykhun zanin, mtu mzima lakini bado yuko katika wimbi hili la kutafuta hawa ya nafsi na kuzini. Mtu wa tatu, ailun mutakabbirun au mustakbirun, maskini fukara lakini jeuri. Na maskini jeuri, kuna watu huwa wanajipachika. Unaweza ukaona anasema sasa, anawaambia wenzake, mi bwana kweli ni maskini, lakini mi maskini jeuri. Anaona kama ni sifa, kumbe Mtume anasema maskini jeuri hatotizamwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Naye huyu maskini jeuri huyu, kipi kilichomfanya mpaka asitizamwe? Siku moja aliniuliza, sijui kama yuko hai bwana huyu, kama yuko hai Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, kama amekufa Mwenyezi Mungu amrehemu, akiitwa Said Riko. Nadhani ni katika watu wale wa mwanzo wale walikuwa nao akina Habib Mazinge katika kuihubiri Injili. Kaniuliza hizi hadithi, huyu malikun kadhab sheikhun zani, sote tunajua athari yake, lakini huyu ailun mustakbir faqir mustakbir, maskini jeuri, huyu kosa lake nini? Sasa kosa lake ni ile kibri na jeuri kujitia, wakati yeye katika zile sifa za watu majeuri ambao lau wangekuwa na kitu wakifanya jeuri kwa sababu ya kitu, yeye hana. Kwa sababu kitu kinacholeta kibri na jeuri ima ni cheo. Sasa leo hana yeye cheo, au mali, yeye hana mali. Kwa hiyo anatakiwa akae katika position yake. Anasema rahimallahu mra'an arafa qadrahu wa waqafa indahu, Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu ambaye anajua position yake na anakaa kwenye mstari wake. Kwa sababu ukishajijua kwamba mimi ni maskini na ukajiweka katika nini position yako, wale waliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa wanapita, Zile haki ambazo Mwenyezi Mungu kazipanga kuzipata kwa wale watu ambao ni maskini kama wewe utazipata, lakini ukajifanya kama wewe manake hauko kwenye position hiyo, unafanya jeuri kwa kipi? Kibri chako kimeletwa na nini? Mali huna, cheo huna, kwa nini umeingia katika kibri? Na kibri ni maradhi mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala habatin min kibr au mithqala dharratin min alkibr, haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna kama mfano wa dharra, sisimizi au changarawe ya mchanga, mfano uzito wa kibri katika roho, moyo wako kama ipo kibri, huingii peponi. Sasa wewe kwa nini useme mimi maskini lakini kibri, jeuri? Na mutakabir ndio mwenye kiburi. Yule anajiona kwa sababu ana pesa. Utasikia mutakabirina visa vyao. Nilisoma pahala pamoja, nisema kuna bwana alikuwa ni mtu very rich, alikuwa anafanya biashara hizo katika biashara za haramu, ana pesa nyingi sana. Wakati alipokuwa anafuatiliwa fuatiliwa na watu na polisi na nini, wakaenda sehemu wakajificha yeye na binti yake. Sasa binti yake akawa anaumwa, anasikia baridi, anapaparika, anatetemeka. Akachukua pesa, sijui kama nimesahau ni pesa ngapi, lakini tutaraji tu nadhani kama milioni 16 dola, akazipiga moto ili mtoto wake apate joto kutokana na ile baridi ambayo inamkumuta. Akamfunika na nguo, alafu akawasha moto kwa pesa ili mtoto wake apate vuguvugu na joto iondoke. Haya, si kiburi hicho, si jeuri hiyo? Huyu milioni 16 milioni dolari amezichoma moto kwa sababu anazo nyinginezo nyingi. Sasa wewe jeuri inatokana na nini? Wewe maskini, kibri chako wewe kinatokana na nini? Ni kwa nini unafanya kibri wakati wewe zile tadaiyati na mu'tayati ambazo zinamfanya mtu akawa mutakabir huna? Kwa hiyo unaingia katika kitu ambacho kimekatazwa, na wewe hutosemezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maskini unatakiwa uwe mutawadhi, mtu social kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuvue katika sifa tatu hizi: malikun kadhab, shaykhun zani, mtu mzima mzinifu, bado unaonekana tu kwenye madisko usiku na ushakuwa mtu mzima, unaonekana tu nyuma ya migongo ya watu, unaonekana unafuatilia fuatilia mambo machafu, unakwenda safari za fawahisha mbalimbali, na we mtu mzima. Hapana, tafuta wakati ukae itikafu msikitini, uingie ufanye adhkari mbalimbali, ustaghfiru, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama si sasa ni sasa hivi tutaondoka katika ulimwengu. Haiwi kwamba wewe ndo utakufa tu, wengine hawafi, sote tunaondoka, lakini kwako wewe ni aula. Kwa ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza matano kabla haja kufika matano. Hayataka qabla mautik, na umri ndo unakwenda. Kwa hiyo ukiwa mtu mzima mzinzi, hutotizamwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ukiwa mfalme msema uongo, hutotizamwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na ukiwa maskini jeuri, hatokuangalia kwa jicho la rehema, wala hatokutakasa, wala hatokuangalia, wala hatokusemeza Allah. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema katika hii dunia, atutoe katika mambo matatu haya machafu mabaya ambayo yatasababisha laana siku ya Kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.